Yanga yavunja rekodi zake msimu uliopita.
Nilijua utapiga hiyo ya AFL.
Ndio inafuata hapa mara baada ya Yanga. Linaandika gazeti hili jingine kabisa nikikamata hapa ukurasa wake wa mbele.
Jingine halina jina.
Sasa si ndio la EFL?
Da, ndugu yangu, kuna namna unapiga.
Ndio. Ni ndani kabisa ya mdundo. Yo yo yo, eyo DJ achia. Huko EFL El Olama ligi kwa noga. Walioangukia pua NBC Premier League wajipanga na EFL.
Mbona sio ni kama unasoma? Jamani.
Nyie jamani, mambo haya mazito sana. Huyu ndio ametaka mimi nisome za EFL.
Hebu irudie hiyo.
Alafu hiyo kitu ni very serious. Wewe mbona unacheka hivyo?
Hebu irudie kwanza hiyo.
Ndio. EFL El Olama League. Mambo ya noga.
El Olama Football League.
El Olama Football League. Mambo ya noga. Walioangukia pua NBC Premier League wajipanga na EFL El Olama Football League. Linaandika gazeti mojawapo kati ya magazeti tunayotazamia upande wa
Hilo litapatikana leo kijiwe gani cha magazeti?
mtafute binafsi hapo. We, shalom shalom we.
Mm.
Mambo vipi mzee wangu?
Ah, kwema kabisa.
Bwana Mwenyezi Mungu anabariki na tunaendelea vyema kabisa.
Naam.
Bwana nimefarijika sana.
Mhm.
Nimefarijika sana kuona kwamba inawezekana kilikuwa ni kilio chako cha muda mrefu sana. Na ulishasema hapa tena uliongea kwa hisia kali sana kwamba moja kati ya kitu ambacho tuna tatizo nacho Tanzania ni uwekezaji katika upande wa viwanja.
Mhm. Eh. Mhm.
Jana tulikuwa Wanging'ombe, wana mpango mkubwa sana wa kujenga uwanja mkubwa sana wa mpira tena wa kisasa, uwanja ambao inawezekana pia ukawa ni moja kati ya nembo ya mkoa wetu wa Njombe, lakini pia unaweza ukawa ni nembo ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, rafiki yangu.
Ndio. Mm. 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 Ya Wanging'ombe. Naam. Yeah, ni jambo zuri na tukumbuke kwamba Wanging'ombe kuna timu nyingi sana.
Ndio.
Hata katika michuano yetu ya EFL, El Olama Football League, kuna vilabu vingi sana ambavyo ni washiriki wa michuano hii, watakuwa wanatoka katika wilaya ya Wanging'ombe.
Yes. Yeah. Ndio. Kabisa.
Na hata ushiriki wao unajua wenyewe, sio kwamba licha ya kwamba tuliwasogezea huduma kule kule ya kwenda kujiandikisha, lakini walileta timu nyingi pia hapa.
Hapa.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni sehemu ambapo kuna vipaji vingi na timu zipo nyingi, na tukumbuke hata katika mashindano ya mkoa walipeleka timu fainali.
Na.
Tunaikumbuka Michael Jackson.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini itasaidia kukuza sana vipaji, kwa sababu hata Makambako kufika pale wachezaji kama wako hapa kwenda pale Wanging'ombe kwenda kucheza au kuichukua timu hapa kuipeleka pale, itakuwa ni jambo zuri na la msingi. Na hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba tunaenda hata kupandisha hadhi mkoa wetu wa Njombe, sio wilaya tu ya Wanging'ombe yenyewe, ila pia tunaangalia kwenda kuipandisha hadhi wilaya, mkoa mzima wa Njombe. Unajua kwa wenzetu kitu cha kwanza ambacho wanafanyaga wanapotengeneza viwanja, wanaangalia kabisa wanapotengeneza kiwanja sio tu kwa ajili ya kupata mapato, lakini pia unaangalia kuajiri vijana wengi. Unajua vijana kwa sasa changamoto kubwa ni ajira, lakini unapowatengenezea miundombinu hao vijana wanaweza wakajiajiri wenyewe, na watajiajiri kupitia vitu gani? Ni kupitia talenti zao ambazo wanazo. Tunafahamu kuna vijana wengi ambao huenda wametokaga hapa Makambako wameenda kucheza EF Mbeya, ni kutokana pia na vipaji vyao. Sasa ukiwasogezea miundombinu mizuri ya viwanja kama hivyo, itakuwa ni jambo ambalo ni zuri na la msingi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tukienda sasa kwenye uga sasa kimichezo huku nje ya hapa Makambako, Yanga wamesema na wenyewe wanapeleka kombe la ligi mlima Kilimanjaro.
Kabisa. Yes. Wameiga idea ya watu.
So wenyewe wanapeleka kombe.
Wameiga idea ya watu. Simba walipeleka kibegi, Yanga wanapeleka kombe.
Sasa wamesema kwamba wanaenda kutoa vitu vya kijinga mlima Kilimanjaro na wanapandisha kitu cha thamani mlima Kilimanjaro. Hii sasa
Kuna vitu vya kijinga pale mlima Kilimanjaro.
ndio kama hivyo wamesema kibegi.
Kibegi ni kitu cha kijinga.
Sasa kubwa ni kwamba nimeleta hili na ndili kuonyesha kwamba kumbe michezo na yenyewe pia kuna namna ambavyo inaweza ikawa na tija au inaweza ikawa ni booster nzuri Ya vivutio vyetu vya utalii ambavyo vipo hapa nchini. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza labda Yanga wameiga, lakini Yanga na wenyewe wanataka kuweka rekodi. Unajua kuchukua ubingwa wa 30, na wenyewe kuna mafanikio ambayo wanataka kwenda kusema bwana, sasa sisi tuliwahi kuchukua ubingwa na ubingwa wetu wa kwanza tulienda tukaupeleka hapa. Sisi ndio wale watu wa kwanza kwenda kupeleka ubingwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinanogesha utamu wa ligi, na kubwa zaidi tunafahamu kwamba Yanga Jumapili watakuwa na mchezo wa fainali dhidi ya klabu ya Azam. Kwa hiyo hizo ni tambo tu, na kubwa zaidi ni kuwaumiza hata wapinzani wao ambao wenyewe walipeleka jezi. Kwa hiyo hii ni tit for tat. Yaani kama umefanya leo, mwenzio anakungojea kesho, akifanikiwa vizuri zaidi anafanyaje? Analipiza pale ambapo wewe ulifanya jana. Sasa jana kulikuwa kuna fainali ya Europa Conference League, UEFA Conference League, ambayo hii iliwakutanisha Wagiriki Olympiacos na Fiorentina wa Italiano. Ilikuwa ni mechi ambayo kila mmoja ukiangalia, huenda watu waliamini sana Fiorentina Muitaliano huenda angefanyaje, angechukua ubingwa huo. Lakini jana alikuwa ni Olympiacos Wagiriki ambao walienda kuchukua kombe hilo. Na katika mchezo wa fainali goli limefungwa dakika ya 116 na alikuwa ni Morocco Ayubu El Kaabi ambaye ndo alienda kuandika goli pekee, na ni Morocco ambaye ana bahati sana msimu huu. Ukiangalia katika hatua ambazo wamepita, walicheza na Maccabi Haifa ya pale Israeli, wamecheza na vilabu vingine, na fainali walikutana na Fiorentina. Sasa kitu kikubwa ni kwamba licha ya kwamba Ayubu El Kaabi alifunga, huyu ni mchezaji ambaye watu wanatakiwa wafahamu. Ni mchezaji ambaye ametokea kwenye klabu ya kawaida sana inaitwa Racing de Casablanca pale Morocco. Ndo alianza kucheza soka. Baada ya hapo akaenda RS Berkane akacheza pia soka. Ni vilabu vya pale pale Morocco. Baada ya hapo Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca wakamsajili. Baada ya hapo ndo akaamua sasa kwenda kwenye klabu moja Wydad alimuuza, inaitwa Hatayspor. Hii ilikuwa ni ya Uturuki. Amecheza pale kule akashindwa. Wakampeleka Al Sadd ya pale nchini Qatar. Akacheza mambo na yenyewe akawa magumu. Kuna klabu tena wakampeleka, baadaye ndo akaja akaenda Olympiacos. Hii inaonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameanzia chini kabisa. Yaani ni kama sisi huku wa Tanzania labda Mbwana Samatta alivyoanzia Simba, alivyoanzia African Lion. Baada ya hapo akaenda Simba, Simba akaenda TP Mazembe, TP Mazembe tukamuona ameenda Genk, Genk ndo tukamuona Aston Villa. Hii inatufundisha nini? Mshikaji ni ameaso sana. Mpaka jana kuja kuwa na mafanikio haya. Jana amefunga goli moja, limekuwa ni goli lake la 16 kwenye michuano ya Euro ambayo alishiriki UEFA, ambayo ameshiriki chama cha soka cha pale barani Ulaya. Na ukiangalia yeye ndo amekuwa Mwafrika wa kwanza kufunga magoli mengi kwenye michuano ya UEFA ambayo ndo hiyo sasa UEFA Conference League akiwa na magoli 16. Lakini ndo amekuwa mchezaji kutoka klabu ya Ugiriki wa kwanza kufunga mchezo wa fainali kwa sababu jana wameshinda goli 1-0. Lakini pia amekuwa ni mchezaji wa kwanza kutoka ligi ya Ugiriki kufunga magoli mengi kwenye msimu mmoja wa mashindano, magoli hayo 16. Kwa hiyo imekuwa ni faraja kubwa sana kwake yeye na maisha yake, kwa sababu ukiangalia klabu ambayo alikuwa anashiriki ambayo ilimtoa ambayo ni Racing de Casablanca, kuna muda hata kwenye ligi ya pale Botola Pro nchini Morocco haipo, ilishatoka. Na Racing de Casablanca wanaunda kama kadabi fulani hivi na vilabu vya pale nchini Morocco ambao ni Raja Casablanca pamoja na Wydad Casablanca. Wakikutana ni kama dabi, lakini kutokana ni klabu ya kawaida sana hauwezi ukasikia inazungumzwa kama dabi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alijitafuta na akapambana. Kwa sasa ana umri wa miaka 30. Kwa hiyo ukiangalia kabisa umri umeshaenda, lakini kwa sasa kuna kitu ambacho anajivunia kwa sababu anajua kabisa mimi back to the root nilitoka kwenye hali ya kupambana, ya kustruggle. Yaani ni kama leo tumzungumzie mchezaji gani ambaye labda Waziri Junior, namna zile struggle zake tumuone ameenda kucheza nje. Hiki itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kuna muda unapokuwa na mawakala wazuri, na wewe mwenyewe mchezaji usiache kupambana. Pambana, pambana. Huyu alishaenda hadi Uturuki, baadaye akarudi kwenye vilabu vya kawaida vya Uarabuni, lakini baadaye ndoto zake ilikuwa acheze mpira mbali, akaenda ameenda Ugiriki.
Na saizi ametusua. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwenye soka letu la Tanzania tunabidi tujifunze.
Yeah.
Tutaendelea kuangalia mambo mengi ndani ya chimbo ikiwemo fainali ambayo itaenda kupigwa pale Jumapili, lakini kubwa zaidi tutaangaza na kuangazia zaidi El Olama Football League kwa sababu tunafahamu Jumapili kuna mchezo pale ufunguzi wa pazia.
Yes. Ndio. Ndio.
Na vitu vizuri vipo zaidi ndani ya El Olama kwa sababu huenda huku na huku watu wanavyozidi kutafuta bingwa kuna kitu ataweza kaongezea.
Naam. Kabisa.
Bingwa kuna kitu anaweza kaongezewa, na kingine pia huenda haya mashindano yakanoga zaidi watu hapa wanavyouliza sasa hizi nani atacheza na nani na atachezea wapi. Ndio kucheza na nani imeshajulikana, ila watachezea wapi na tarehe ngapi, hiyo ndo mtego ambao watu bado wanajiuliza itakuwa lini, na tutatangaza mapema watu wakae kabisa mkao wa kula.
Wapi? Yeah. Ndio.
Yani bado ilitoa pazia la ufunguzi, tarehe na viwanja vitawekwa wazi. Yani watu washaanza kusema wengine, bwana sisi njoeni huku mcheze. Kiwanja 90% maandalizi yako vizuri. Kwa hiyo hamna shida. Watu wanaitamani sana El Olama Football League hata katika hii michezo ya round ya 32 bora, kuitafuta 16, yani hizi mechi za neutral ground zikachezewa kwenye viwanja vyao.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo huenda tukawasikiliza watu na tukajua wapi tupeleke hiyo michezo ya neutral ground.
Yeah.
Shukrani sana.